Wagonjwa wa dialisisi katika kaunti ya Kilifi wamelazimika kusafiri kwa muda mrefu kusaka huduma za matibabu baada ya mashine ya dialisisi ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kilifi kuharibika. Kulingana na wakazi wa Kilifi, kufeli kwa mashine hizo imewaacha kwenye njia panda, wengi wakihangaika kusaka huduma za matibabu kwingineko.
Kituo cha dialisisi katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kilifi kilichozinduliwa mwezi Agosti mwaka jana kimeleta matumaini na afueni kwa wagonjwa wa figo wanaosaka huduma za dialisisi ambao hapo awali walilazimika kusafiri kwa muda mrefu kusaka huduma za matibabu. Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Kilifi sasa wanahofia kuwa huenda wakajipata katika hali sawia ya kusafiri kwa muda mrefu kusaka matibabu ya dialisisi baada ya mashine za kushughulikia wagonjwa wa dialisisi kuharibika.
Kuna mashini tatu peke yake. Hizo mashini tatu tulikuwa tukija tunafanyia kwa, inachukua wagonjwa watatu, baada ya masaa 3 wagonjwa wengine watatu. Lakini sasa kadri vile tulivyokuwa tunaendelea na matibabu, mashini moja ili break down, ikakuja ingine pia ika break down, mpaka saizi zote hazifanyi. Mahali pengine ambapo tunaweza tafuta huduma ni private hospitals, na private hospitals one session ya kufanyiwa dialysis kama unalipa ni around 10,000. Sasa wengi wetu hatuwezi kuafford.
Wagonjwa sasa wakiachwa kwenye hali ya solemba. Francis Konde ni mgonjwa anayetegemea huduma ya dialisisi, anatueleza kwamba kuharibika kwa mashine hizo imemuacha katika hali ya hatari kiafya na maumivu mengi.
Na hali yangu haijakuwa mzuri kwa sababu ya hii kosa kosa. Wakati mwingine nakuja nakosa mashine haifanyi kazi, narudi nyumbani. Sasa mwili unazidi kudhoofika, basi kosa hiyo dialysis, hali yangu mwili huwa unafura sana na huwa nakosa hata nguvu ya kutembea.
Unafura, unaanza kuswell miguu, sura, hata unakuwa na akili yako inakuwa hauko sawa, hauko normal.
Wagonjwa wa figo waliongeza kuwa kukosekana kwa huduma ya dialisisi katika hospitali hiyo kumesababisha baadhi ya wenzao kupoteza maisha yao. Ujumbe wao kwa serikali ikiwa ni wagonjwa wana nafasi ya kuishi ikiwa mashine yatakuwa kwa hali nzuri.
Mpaka mwisho unajua ukiuliza mtu fulani yuko wapi, ameshindwa kuja dialysis, unaambiwa hata mazishi yake ni siku fulani.
Wananchi pale hospitali Kilifi County Referral wakifika, hawafiki kwa matibabu, wanafika kwa kungojea vifo vyao. Wengi wanakufa pale na hawafi eti kwa sababu gani? Ni sababu hawapati matibabu.
Wagonjwa hao wanaiomba serikali ya kaunti ya Kilifi kutatua hali hiyo kabla ya maji kuzidi unga. Joylin Akware, Runinga ya KU.